Ya ndani ya halmashauri ni bilioni 3.9. Malipo yaliyofanyika mpaka sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni bilioni 11 na kazi iliyotekelezwa imefikia 97%. Malipo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bilioni 7.7 zimetokana na serikali kuu na bilioni 3.24 zimetokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Aidha, mhandisi mshauri amelipwa milioni 141 yakiwa ni malipo vile vile ya fidia kwa maeneo ambayo yalikuwepo, tumelipa fidia ya jumla ya bilioni 1.11.
Ilivyo hali iliyokuja tukakutana hapa na mpaka sasa hivi tulivyo, manake kuna mabadiliko. Badiliko ambalo tumeliona ambalo tulikuwa tunalilia ni ujenzi wa mabucha, maana tuliona kwamba kuijenga machinjio alafu sisi tukakosa sehemu ya kufanyia biashara, kwetu wafanyabiashara ilikuwa ni changamoto. Lakini kimsingi mpaka ninavyozungumza na wewe, wanapohitaji tarehe 15 kwamba tutaanza sasa kuchinja na kupeleka nyama zetu kuuzia kwenye hilo mabucha ambao ni soko letu.
Kwa hatua kama ambavyo zimeelezwa, tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba mabucha ambayo ni sehemu ya machinjio hii yanakamilika, na kwa hatua ambazo mpaka sasa wamefikia. Kulikuwa na shida kwa kweli ya mkandarasi ambayo walimpata wa kwanza, walimfukuza, alionekana hana uwezo, akaja mwingine, na kwa sasa tena wamebadilisha. Naamini kwa tarehe na yule ambaye wamempata, nimepata na mimi uhakika kwamba anaweza akakamilisha hiyo kazi, na tunatarajia kwamba baada ya mabucha yale kukamilisha makubaliano ambayo tulikuwa tumeyafanya pamoja na viongozi hao wachinjaji, ni kwamba ipo dhana, of course wale wachinjaji pale wengi hawapendi kutoka pale. Kwa hiyo mpango ambao tulikuwa tumeweka kwamba yakishakamilika yale mabucha tutaenforce sasa, kwa sababu machinjio hii saizi hakuna gharama zozote zinazolipwa, tuweke bei kura ambayo kwa kweli itakuwa juu kidogo ukilinganisha na huku, ili sasa watu waanze kuhama, tuanze kuchinja na kuizoea machinjio, na baadaye nyama itapelekwa kwenda kuuziwa kule, wateja wote wataenda kuchukulia kule. Ni kuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata baada ya hapa ya tamko lako ukaone pale, lakini kikubwa tu tunaendelea kushirikiana na kwa awamu ile ya tatu ambayo ni ya ununuzi wa majokovu kwa ajili ya cold room, ambao hasa dhumuni lake kubwa ni kusafirisha nyama kwenda nje. Hilo ndio bado ambalo nafikiri tutaendelea kusimamia kwa sababu umesema kwamba mkandarasi amepatikana. Nikukaribisha sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili uzungumze na hadhara hii na utoe maelekezo. Mimi nikuhakikishie tu kwamba maelekezo yako utakayoyatoa tuko tayari kuyasimamia na kuona kwamba ile malengo ambayo unakusudia na Mheshimiwa Rais tunayafikia. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Leo ni mara yangu ya 4 nakuja hapa katika kuangalia mradi huu mkubwa wa machinjio ya kisasa ambao serikali imetoa fedha nyingi, na namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan alikuta mradi huu bado, lakini ametoa fedha nyingi na sasa unaelekea kukamilika. Na nimekuja hapa mara kwa mara baada ya kupata tarehe tofauti tofauti. Waziri Mkuu, mimi nimeingia hapa mwezi wa 5, mlimwahidi mwezi wa 7 kwamba aje, haikufanyika. Nikaja nikasema naongeza itakuwa mwezi wa 8, nikasema nitakuja mwezi wa 9. Kwa hiyo kila siku tumekuwa tukija hapa kazi zinaendelea, lakini kubwa ili machinjio yetu kweli iendane na mahitaji na dhamira ya kuwa machinjio ya kisasa, muhimu kubwa ni hizo cold room na hayo mabucha. Kwa hiyo na leo ndo ulikuwa msukumo wangu kuja kuona nihakikishiwe cold room zinakamilika lini. Hilo tu. Na leo mmejicommit kwamba cold room zitakamilika mwisho wa mwezi wa 8. Maneno haya siyasema mimi, mmeyasema nyinyi wenyewe, mtu wa manunuzi ambaye mmemwajiri Mkandarasi. Na tumepata maelezo mengi ya mkandarasi mwelekezi kwamba ni cold room zinazokidhi viwango vya kusafirisha nyama. Haya sio maneno yangu, mimi nilitaka kujua. Kwa hiyo basi machinjio ya Vingunguti ya kisasa itakuwa imekamilika tarehe 30 mwezi wa 8. Maana yake uzinduzi hata wiki ya kwanza mwezi wa 9 ninao uwezo wa kumleta kiongozi wa kitaifa hapa. Sasa hapo ndo nitakapo onana na huyo mkandarasi na huyo mtu aliyeniahidi kwamba itakuwa hivyo. Kwa hiyo nawaachia jukumu hilo la kumbana mkandarasi. Nalisema hili kwa sababu Mheshimiwa Rais ameenda Dubai, amekutana na wafanyabiashara mbalimbali, na ziara zake zile zote kuna watu wanaotaka kufanya biashara na Tanzania, lakini biashara mojawapo ni ya nyama. Dimandi ni kubwa sana, lakini nyama zinazochinjwa ziko katika ubora, ziko katika mazingira yanayoweza kweli kusafirishwa. Tunao nani uwezo mkubwa wa kuhifadhi hizo nyama na zikasafirishwa? Jibu ni machinjio ya Vingunguti. Kwa hiyo ni kwamba hii commitment mlioiweka leo ni commitment kubwa ya mimi ninaowapokea wafanyabiashara wale walioahidiwa kule na kuwa na mikataba kwamba tutakuja kufanya na wafanyabiashara wa Tanzania. Kwa hiyo maana yake watu watatoka na nyama hapa kupeleka Dubai, nchi za Uarabuni na Omani na wapi, Maskati, kila mahali kutokea hapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mkandarasi huyo ataifanya kazi usiku na mchana kwa kiwango kinachotakiwa, kuona kwamba mtu asihangaike kufuata nyama Misungwi, sijui Dodoma. Sisi tutapokea ng'ombe. Tumeboresha mnada pale, ule mnada tumeboresha ili na hapa pakamilike, na matokeo yake watu wapate urahisi, sio kusafirisha nyama kutoka Misungwi, kusafirisha kutoka Mwanza au utoke Dodoma uitoe hapa kwenda airport, ni karibu. Kwa hiyo ninaondoka nikiwa ninajua hilo, na mimi nitakuja hapa kati ya tarehe 28 au 27 ya mwezi wa 8. Mnanielewa? Tarehe 27 au 28 ya mwezi wa 8. La mwisho, wafanyabiashara lazima tubadilike. Huwezi ukapikiwa pilau zuri, biriani linanukia, ukaweka ukapakuliwa kwenye mfunio wa nani, labda wa pipa, limfuniko la pipa, chakula hiko hakina ladha. Kwa hiyo leo mnatengenezewa nani ya kisasa, lazima na nyie muendane na usasa. Tusifanye biashara kwa mazoea. Mabucha hayo yaliyojengwa naenda kuyakagua, na utaratibu mtakaopewa ndio unaoendana na usasa wa machinjio ya kisasa.